Na mtazamaji, kinachoendelea hapo kwa sasa si densi bali ni wimbo kutoka kwa shule ya KKT, shule ya viziwi Njombe, ambao hawa wako hapa ni ndugu zetu ambao hawawezi kusikia. Kwa hiyo ndio staili hiyo ambayo wanaimba, na mtafsiri pale chini kwa chini atutafsiria wimbo wanaouimba, na wimbo ndo wenyewe ndo huo, na wanaucheza kwa staili kama hiyo. Ni wenzetu ambao wana changamoto kidogo ya kusikia, kwa hiyo wanaimba kwa staili yao ambao wanaijua wao wenyewe.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako.
Na mtazamaji wa Tumaini TV, kipindi Sauti Live, kwa sasa hivi jukwani ni kwaya ya Mtakatifu Tuzinde kutoka Njombe, ambao wapo jukwani wanainjilisha kwa wimbo wao maridadi. Tupate kuwasikia, ndo kwaya wenyeji wa hili tamasha, ndo waliohusika kuandaa hili tamasha. Karibu.
Kuwashukuruni nyote kwa yote mliotenda siku ya leo, na mkizingatia tumefanya hayo kwa ajili ya kuonesha upendo kwa watu ambao wana mahitaji maalum, hao walemavu na hao viziwi na wengine. Naomba hili tulilolitenda leo liwe endelevu. Sisi tuliobarikiwa kwa na afya njema tuwe na huruma kwa watu wengine, na Mungu atabariki sana, atabariki sana majitoleo yetu. Na hakuna mtu aliyetoa kwa muhitaji akafirisika. Hakuna aliyetoa kwa muhitaji akafirisika, badala yake anabarikiwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuwapende wahitaji. Tusimame tusali. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Na mtazamaji wa Tumaini TV na Vipaji Online TV, kipindi hewani kimekuwa ni Sauti Live kutoka hapa katika Jimbo Katoliki la Njombe, parokia ya Njombe, na hii leo tumekuwa kwenye tamasha la upendo ambalo limeandaliwa na kwaya ya Mtakatifu Cecilia kutoka Dar es Salaam Makuburi, pamoja na kwaya ya Mtakatifu Tuzinde kutoka hapa hapa Njombe. Nikutakia utazamaji mwema wa Tumaini TV na vipindi vinavyofuata na pia Vipaji Online TV. Mie ni Faidha Bakari Simeon, mmoja tu Afrika Mashariki na ya Kati, kipenzi cha wengi, chukizo la wachache. Tuseme na walimu wa hii kwaya kabla tujaagana. Mwalimu aliyepiga kinanda na aliyetiribu, tafadhali nawaomba hapa. Kwanza tuwafahamu walimu wa hii kwaya ni akina nani. Karibuni hapa. Aha. Sijui wanaonekana wote kwa sababu naona hapa mwalimu Deo tu ndo anaangaza, wengine wote. Tuanze hapa kwanza mwalimu. Huyu kakupa 99.9% na mimi nakupa 100%. Tukufahamu kwa jina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Barnabas Majige. Ni mwalimu mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Cecilia Makuburi. Karibuni sana.
Asante mwalimu Majige kama sijakosea. Aha, mwalimu karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa majina naitwa Ayubu Josephat Miyonga, ni mzaliwa wa Njombe. Lakini kwa sasa niko hapa Dar es Salaam, parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi kwa Mtakatifu Cecilia. Ni mwanakwaya wa Sauti ya Nne na mwalimu.
Ngoja. Muyonga. Nikisikia hilo jina nakumbuka ni kwa neema. Hivi ni wewe?
Ni mimi.
Aha. Mwalimu Deo, sio kama umewahi kukutana na mwalimu Muyonga.
Hilo jina bwana ni kubwa, huwe nalisikia sana, isipokuwa nilikuwa sijawahi kumuona kwa uso wake hivi.
Aha, na kipindi hiki naona kinakutanisha walimu eh? Kwa sababu wewe kwanza ulifikiria ni mtu yupi? Kwa sababu na mimi pia nilikuwa na dhana zangu kwamba atakuwa ni jitu la miraba minne, mukasa mukasa vile,
Sasa unajua jina la Muyonga, mimi hapo ndio kilichochanganya. Miyonga kwanza kwa upande wangu mimi ni bibi mzaa baba. Kwa hiyo nikajua huyu atakuwa mtu mzima sana huyu bwana. Sasa nilipomuona kumbe wale wale tu bwana.
mtu wa kawaida tu.
Wa kawaida tu.
Aha. Ni kwa neema tutakuchezea kibao chake mara baada ya hiki kipindi, kibao chake Ayubu Muyonga. Hongera sana kwanza kwa hicho kibao.
Tumshukuru Mungu, asante.
Kilivuma sana na mimi mwenyewe nimekifundisha kwenye kwaya ambazo nimejaliwa kutembelea, na ni wimbo mzuri sana naweza nikasema. Na kesho kwenye
Tumshukuru Mungu kwa kuja. Kwa kweli ni fursa ambayo umetupatia kama kwaya, lakini pia kama walimu. Ni mara chache sana huwa tunakutana, tunaonekana kwenye media. Sasa kumbe ni fursa, ni fursa.
na pale kwenye maigizo ya kinanda.
Tunawashukuruni sana kwa kweli na tunawakaribisha kwa wakati mwingine. Asanteni sana.
Hivi umewahi kukutana na mwalimu Kalolela?
Kwa bahati mbaya sana sikuweza kukutana naye kwa yani live kwa uso hivi. Nilikuwa namsikia tu kama brother alikuwa amesema kwamba enzi zetu, unajua enzi zetu miaka hiyo, Kalolela, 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 tulikuwa tunasikia kwa wazazi wetu Kalolela. I say, it's amazing kwa kweli kukutana naye. Tunamshukuru Mungu.
Sasa mimi bwana nilikuwa na shock. Kalolela mimi nilivyokutana naye mwanzo nilishtuka kwa sababu miaka ile tulikuwa tunamsikia Kalolela, nilitarajia kwamba nitakuta mtu kajaa mvi kichwani, mtu kachoka sana, lakini mimi nashangaa tukisimamishwa hapa hivi tunaweza tukagombania mtu huyu.
Mara nyingi walimu hatuzeeki. Kwa hiyo unavyofundisha watoto Wanaendelea kukuombea, huwezi ukazeeka ovyo.
Mbona mimi nina miaka 21 lakini naonekana kama baba wa watu?
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Au labda nzambi zetu sisi walimu, eh? Unajua walimu nao tunatuhuma nyingi. Hivi mwalimu, wewe mwisho ulitoa sadaka kanisani lini?
Jumapili iliyopita.
Wanakuwa anazungumza kweli? Haya, hilo nakuachia wewe na Mungu wako. Aha, mwalimu, unazungumzaje kukutana na hawa walimu wawili na uimbaji wao kwenye kwaya?
Naam, naam. Kwanza nikuulize Bwana Majige, we ni Msukuma eh?
Mimi Msukuma.
Aise, hapo nimepatia. Wasukuma bwana ndio vyao, vipaji ni vyao. Kwa kweli umepatendea haki sana, na ikwaya unaitendea haki. Hongera sana.
Umesema Msukuma, nikakumbuka bosi wangu Brother Africa. Nafikiri atakuwa anaangalia hilo, atalisikia na atalitilia mkazo. Brother Africa, mwenzio huyu. Aha.
Sasa ni wazungumze hawa au niwazungumzie hawa watu. Kwa kweli walimu, hongereni sana.
Mshukuru Mungu.
Mnafanya kazi nzuri. Pamoja na masikio yangu wanasema nyani mzee amekwepa mishale mingi, na nimesikia vitu vingi katika ulimwengu huu wa muziki. Lakini vitu nilivyovisikia hapa kwa kweli vinavutia. Vinavutia na inaonyesha ni juhudi yenu mnayoifanya hapa. Kwenye sasa sijajua kwenye kufundisha sijajua kwa sababu nimekuona unaimbisha hapa mbele, lakini inawezekana hapa kwenye nota vile vile unaziona. Ila kwa sababu mwalimu nimemwona sasa kwenye kinanda pale, nimeona sasa vidole vina macho, miguu ina macho, vitu vimekwenda vizuri, tuna sauti, setting ya kinanda ni vizuri kabisa kabisa bwana, hongera sana. Yani Mungu aendelee kutia nguvu bwana Miyonga. Kinyume na mategemeo yangu, mimi mfano na bibi yule. Hongera sana.
Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili. Huyu kafikiri huyu babu, huyu kafikiri huyu bibi. Aha, mwalimu umetaja Njombe, nikakumbuka kwenye pitapita zangu mtandaoni kuna kitu nilikiona cha Njombe. Hebu kizungumzie kwa kifupi, Njombe kuna nini? Kuna nini?
Tarehe 3 ya mwezi huu wa 10 tutakuwa na tamasha kubwa kabisa. Linaitwa Upendo Concert ambalo limeandaliwa na kwaya Mtakatifu Cecilia ikishirikiana na kwaya ya Mtakatifu Tuzinde ambao ni ya pale Njombe. Kwa kumbe tunaenda kufanya hapo tamasha kubwa kubwa kabisa ambalo halijawahi kutokea Tanzania. Kwa kumbe kwa wapenzi watazamaji na wapenzi wa kwaya Katoliki tunawakaribisha. Kuna mambo makubwa yataenda kufanyika katika ukumbi wa Johnson Hall tarehe 3.
Jamani, na sisi watazamaji wa Tumaini TV tungependa na sisi tuwe nanyi kwenye hiyo safari, na watazamaji pia waone mtakaokwenda kuyafanya kule Njombe. Kwa hiyo tuombe heri kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, huenda tukaandamana na nyie kwenye hilo tamasha na tukaweza kulionyesha kwa Tanzania nzima na ulimwengu mzima. Aha, kwa hiyo anasema kwamba safari ya hatua 1000 inaanza na hatua moja. Kwa hiyo ndo hatua moja hii ambayo tumeanza na nyie, na uhakika kwamba Tumaini TV hamtatuacha, Vipaji Online TV hamtatuacha, lakini pia Wakristo wa Katoliki na wanajimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam hamtawaacha. Kwa hiyo tutasafiri pamoja na tutaweza kuinjilisha kwa sehemu ambazo tutaweza na sehemu ambazo hatutaweza basi tutaweza kumwachia Mungu, au sio? Aha. Kwa hiyo tunapoelekea kufunga, ningeomba kile kibao cha Ni Kwa Neema. Mwalimu kakae kabisa kwenye kinanda ujiandae, na wewe mtiribu, unataka kuzungumza kidogo?
Ni sio mchoyo wa fadhila. Walimu hatuko wawili tu kwenye hii kwaya. Kwa kweli
Aha.
kutuita sisi tu, kwangu mimi inanigusa kidogo. Kwa mfano tumeimba wimbo wa mwanzo, ni wa mwalimu wenzetu.
Kuna mtiribu mwingine nimemuona hapa. Hebu naomba walimu chap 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 jamani, muda umekwenda, muda umekwenda.
Walimu wangekuja.
Yaani mwalimu hata wa step mwalimu. Aha, walimu jamani. Asante. Kwa haraka haraka utataja jina na unahusika kwenye utunzi, kwenye kupiga kinanda, chap chap tukimaliza.
Kwa majina naitwa Emil Shayo, ni mwalimu wa kwaya Mtakatifu Cecilia Makuburi, lakini ni trainer pia wa sauti ya kwanza na ya pili, lakini mtunzi pia.
Mwalimu huyu ndo kafanya zile tremolo tulizokuwa tuwazisikia hapo.
Bwana we bwana we balaa, hongera.
Asante sana. Wimbo wa mwanzo ni wewe umetunga?
Ndio.
Mwalimu. Pokea mkono wa Mwalimu Kalolela. Wewe uliwahi kuimagine kwa siku utashika mkono wa Mwalimu Deo Kalolela?
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Charles Sweetbert Rubasha, ni mpiga ngoma na mwalimu.
Charles Sweetbert.
Yes, Charles Sweetbert Rubasha, mpiga ngoma na mwalimu, lakini kidogo kidogo nafuata kinanda kwa Bwana Ayubu Mionga.
Mwalimu Ayubu Mionga ana mwalimu. Umesema Sweetbert nikakumbuka mwenzangu kwenye Sauti Live Meriuda angekuwa ashasikia Sweetheart. Aha, baba karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Hivi kabla hujaanza, we tumekutana na wewe sio?
Ndio, tumekutana. Kwa majina naitwa Nixon Moses, ni mwalimu kwa Mtakatifu Cecilia, lakini mara nyingi pia na dili na sauti ya nne, lakini pia ni mpiga ngoma na mwanafunzi wa Mwalimu Muyonga.
Asante sana. Mwalimu Muyonga naona ana madini kweli. Na niwashukuru sana. Labda muda haujaruhusu, lakini tukienda Njombe, bana, safari ya Njombe naitamani. Tukienda Njombe tutaongea haya kwa undani sana, tutajua wewe ulianza mziki wapi, wewe ulianza wapi na mpaka sasa hivi umefikia wapi, na labda tuone kazi zenu. Lakini kwa sasa hivi tumewasaidia tu Wakristo kusali kwa ajili ya Dominika. Hongereni sana walimu. Na niwape hongera pia wanakwaya kwa ajili ya kuwatunza na kuwadhamini walimu wenu. Kwa kweli wamependeza na wanaonekana kwamba mnawatunza vizuri. Hongereni sana. Aha, na mtazamaji.
Hivi nilivyo leo ninakiri, si kwa nguvu zangu wala si kwa uweza wangu, sikustahili, haya ni kwa neema, ni
Mungu amenifanya nilivyo,
kanifinyanga, kanitengeneza upya, ni
Mungu amenifanya nilivyo, ameniteua katikati ya watu, ni Mungu amenifanya nilivyo. Nimetumwa leo kuhubiri Injili, nimetumwa kulitangaza neno, nimetumwa leo kuziganga jeraha, kuisha zilizojeruhiwa. Nimetumwa Kondoo walopotea niwarudishe zizini. Nimetumwa leo ili wawe na uzima, wawe nao kisha wawe nao tele. Nimetumwa leo kuwachunga kondoo walopotea, niwarudishe zizini. Nimetumwa leo ili wawe na uzima, wawe nao kisha
Ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, lakini tazama,
Nimeitwa leo kutumika kuchunga kondoo, niwarudishe kwa Mungu. Kwa neema, kwa neema, ni kwa neema, neema ya Mungu, ni kwa neema, neema ya Mungu, ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Ni kwa neema,
Ni kwa neema, kwa neema, ni kwa neema, neema ya Mungu, ni kwa neema, neema ya Mungu, ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Hivi nilivyo leo ninakiri, si kwa nguvu zangu, wala si kwa uweza wangu. Sikustahili, haya ni kwa neema, ni
Mungu amenifanya nilivyo.
Kanifinyanga, kanitengeneza upya, ni
Mungu amenifanya nilivyo, ameniteua katikati ya watu, ni Mungu amenifanya nilivyo. Nimetumwa leo kuhubiri Injili, nimetumwa kulitangaza neno, nimetumwa leo kuziganga jeraha, kuhuisha zilizojeruhiwa. Nimetumwa leo kuhubiri Injili, nimetumwa kulitangaza neno, nimetumwa leo kuziganga jeraha, kuhuisha zilizojeruhiwa. Nimetumwa leo kuwachunga